Assalamu alaikum, hello, karibu. Leo tutaangalia sababu kuu za kutoshika ujauzito. Basi kabla tuanze somo letu la leo, ikiwa we ni mgeni hapa, tafadhali sana kuomba usubscribe. Baada ya kusubscribe kuna kengele na kuja hapo pembeni ili usipate gusa hiyo kengele, sorry, ili usipitwe na video zangu kila ninapo upload. Pia naombeni sana mulike hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa chaneli yangu. Okay, tuanzeni. Mwanamke kutoshika mimba kumegawanywa katika makundi mawili. Kwanza ni hali iitwayo infertility, ambapo mwanamke hana historia ya kupata ujauzito, yani inamaanisha hajawahi kubeba mimba katika umri wake wote. Pili, kuna hali iitwayo secondary infertility. Hapa mwanamke anayo historia kama alishawahi kupata ujauzito, haijalishi kama alizaa au alitoa au iliharibika. Matatizo ya kutoshika mimba kwa mwanamke kitaalamu tunaita infertility au ugumba. Naam, kutoshika mimba kwa mwanamke husababishwa na mambo mengi, ingawa tutakuja kuona vyanzo vikuu vya tatizo hilo. Maambukizi katika viungo vya uzazi, hali duni ya lishe na magonjwa sugu pia huathiri hali ya ugumba kwa mwanamke. Tuangalie chanzo cha matatizo ya ugumba kwa wanawake. Upevushaji wa yai. Tatizo hili huathiri wanawake kwa kiasi kikubwa, ambapo mwanamke anapata siku zake kama kawaida, lakini hapevushi yai. Hii husababishwa na matatizo katika mfumo wa homoni mwilini. Na dalili za upevushaji wa mayai zipo nyingi, tutakuja kuziona hapo baadaye, lakini kubwa ni kwa mwanamke kupata ute wa uzazi ndipo ataweza kupata ujauzito. Bila kuona ute wa uzazi ni vigumu sana wewe kupata ujauzito na chances za kupata ujauzito zinakuwa kidogo sana. Basi tatizo lingine la chanzo cha ugumba ni kwenye mirija. Matatizo ya mirija husababisha ugumba kwa kiasi kikubwa sana kwa wanawake. Kwa hivyo ikiwa mirija yako ya uzazi imeziba, basi pia tambua kuwa chances za wewe za kupata mimba inakuwa ni ngumu sana sana. Na tukiangalia tatizo jengine ni maumivu chini ya tumbo, na huwa ni makali wakati wa hedhi na husababisha damu ya hedhi kutoka kidogo kidogo, au sangine inatoka siku moja na siku zingine inakuwa haitoki kabisa, na tumbo linakuwa linauma kila wakati. Vile vile tukiangalia na sababu nyingine, matatizo ya mwanamume kushindwa kufanya tendo la ndoa, anamaliza lakini manii hazitoki vizuri, yani anatoa manii lakini mbegu hakuna. Hili pia ni tatizo kubwa sana la ugumba. Vile vile tukiangalia na sababu zingine, utoaji wa mimba mara kwa mara, infection za UTI na PID, vile vile kutokupata damu ya hedhi, vile vile ikiwa uko na uvimbe kwenye kizazi, basi inakuwa ni ngumu sana sana kwako wewe kupata ujauzito. Ikiwa umependa somo letu la leo mpaka hapa, tafadhali sana na kuomba usubscribe, like hii video, inasaidia sana sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile share kwa uwapendao, ikiwa kuna yoyote anatafuta ujauzito, mshare video hii. Basi tukiendelea na mwisho kabisa, matatizo ya ugumba ni makubwa na huumiza vichwa vya watu wanaotafuta ujauzito, wale waliopo katika ndoa. Tukirudi tena tutaangalia suluhisho la matatizo haya yanayosababisha kuto kushika ujauzito kwa wanawake ambao wametafuta ujauzito kwa kipindi kirefu sana pasi na mafanikio yoyote. Basi huu ndo mwisho wa video yetu ya leo. Please na kuomba usubscribe. Baada ya kusubscribe kuna kengele inakuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili usipitwe na notification kila ninapo upload video zangu nzuri nzuri. Pia nawaombeni sana mulike hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Kwaherini na nawatakieni siku njema.